Sisi tunasema kama kuna mbunge yeyote ambaye anafanya ufisadi atajwe na ashikwe na apelekwe Kortini. Hatutakubali watu wachache walafi waharibie jina ya wabunge na seneta. Tunamwambia rais akamate huyo mjumbe, apeleke ndani, awe funzo kwa wengi. Na pia kuna watu wengine pia ni wakora katika ministries. Tumeona juzi kule SHA, ile kitu ambayo imekuja kusaidia wamama wetu hapa kwa dispensaries na health center, tumeona watu wanaiba pesa huko. Tunamwomba rais, vile alisema kwamba mambo ni matatu kwa wale cartels wa miwa, pia kule SHA aseme mambo ni mangapi? Wale wezi wote wafanye nini? Kwa bunge mimi nimepeleka mswada ya kubadilisha ile kipengele wameleta juzi ati wewe ulipe pesa ya mwaka mzima. Tunataka tulipe tu pesa kila mwezi. Mnasema tulipe kila mwezi? Kwa sababu ukiambia mama alipe shilingi 15,000 mara moja atatoa wapi? Lakini akilipanga shilingi 500, 200 kila mwezi atapata matibabu. Baba amesema 2027 ni William Samoei nani? Na sisi kama watu wa Luhya tumesema na hiyo number 2 running mate wake, deputy president wake atoke katika jamii ya Waluhya. Tuko na ndugu yetu Musalia, tuko na ndugu yetu Wetangula na tuko na jirani yetu, mtoto wetu hapa anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tumesema wakubaliane mtu mmoja awe naibu wa rais. Wakati wa Waluhya kutumika vibaya imeisha. Wakikula tunakula, wakigawa mali tunagawa, wakigawa stima tunagawa, wakigawa barabara tunafanya nini?
Nafasi imeonekana, nafasi imeonekana. Ule mtu tulifukuza amechukua watu yake, ametoa kwa serikali. Sisi tunasema sisi ndio tuna hesabu ya kutosha kupambana na hiyo watu. Tukiungana wote kutoka Trans Nzoia tukuje Kakamega, Busia, Bungoma na Vihiga, kura yetu ni milioni 6. Milioni 6 tukiingia hapo kwa William kwa meza, tunamwambia tunataka namba 2 ili 2032 wewe ukitoka sisi tuchukue.
Tangu uhuru 1963 sisi kama jamii ya Waluhya hatujakuwa ndani ya serikali kamili. Wengine wanakuwa na mguu moja pande hii, wengine wanakuwa na mguu moja pande hii. Hiyo ndio inafanya maendeleo ya eneo yote ya Western inarudi nyuma. Sasa inataka tukue na msimamo. Umesikia vile chairman ODM alisema tuko na kura mingi kama Waluhya. In fact kura yetu ni milioni 7. Lakini sisi kama Waluhya tunacheza na kura. Wengine wanatupa huku, wengine wanatupa huko, wengine wanatupa huko. Raundi hii tunataka kitu yoyote ikitokea ambayo iko kwa national table, national cake, Mluhya hao amekaa hapo. Mluhya hao amekaa hapo ndani au sio? Ama mnataka kila siku tuwe tunagawiwa mabaki? Saa hii hatutaki mabaki, tunataka top layer. Tunataka tukae kwa serikali kwenye wanakata keki. Na ndio tulisema hizo kura zetu milioni 7 tujipange yote, tuweke yote kwa ndubi moja.
Tumekuja pamoja kama wabunge wa G7. Na sisi tumesema Kakamega is bigger than all of us. Tumeweka maslahi yenyu mbele. Kitu cha kwanza tumesema ya kwamba sisi kama wabunge tutaangalia Rais William Ruto. Na sisi tumeenda kwa meza na yeye. Saa hii meza ya maendeleo tunaenda pamoja na tunaongea.